Uwekezaji mkubwa wa serikali ya awamu ya sita katika sekta ya afya ni faraja kwa wananchi wa mkoa wa Simiyu.
Tunashukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutuongezea. Tunashukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutuletea vifaa katika hospitali yetu ya rufaa ya Simiyu, kwa maana imetusaidia, vile vifaa vinatusaidia kupunguza safari za kwenda mbali kwenda kupata huduma ambazo tungeweza kuzipata mbali, sasa hivi tunaweza kuzipata katika hospitali yetu ya Simiyu.
Matatizo mbalimbali ambayo kwa mkuta ambaye amepata mtu mgonjwa anatakiwa aende mbali, baada ya kusema kwamba ahudumiwe kwa ukaribu, anajikuta labda anafia njiani, lakini sasa hivi mambo yote yako karibu. Tunamshukuru sana hata kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutusaidia mambo yote yanayoweza kuendelea katika mkoa wetu wa Simiyu, upande wa Wizara ya Afya katika hospitali yetu ya mkoa.
Mimi kwa kweli nilifika pale Somanda tukatumwa kuja huku Nyaumata. Zamani kwa tunatumwa kwenda Bugando, lakini sasa hivi maendeleo ni mazuri kwa kweli, vitu vizuri vipo, wa madokta wako shapu, huduma inaenda vizuri.
Zamani tulikuwa tunawahi Bugando kwa haraka, lakini kwa sasa hivi kuna magonjwa mengine tunamalizia hapa hapa, iwe magonjwa makubwa yanaweza kutibiwa, kwa sababu tunashukuru hospitali yetu ya rufaa ya Nyaumata imeboreka, tunapata huduma nzuri ikiwemo na magonjwa makubwa yanaweza kutibika katika hospitali hii.
Mazao ya damu ni moja ya maboresho ya huduma za afya.
Chupa moja ya damu ukimtoa mteja, tuna uwezo wa kutengeneza chupa tatu zingine kutoka kwenye ile chupa moja, ambayo ile chupa moja itatoa chembe hai ambazo ni nyekundu na zinachanganyika na nyeupe, lakini chupa nyingine tunatengeneza maji maji yale ambayo kwa Kiingereza wanaita FFP, ambazo tunaita platelets, chembe hai sahani, ambazo zinazuia kuendelea, yani bleeding kwa mgonjwa. Kwa mfano mgonjwa damu inatoka na haikati, kwa anatengenezewa zile tu, atapewa ile package peke yake, hapewi package nzima. Kwa hiyo tuna uwezo wa kutengeneza hivyo na damu yako moja ikasaidia wagonjwa watatu wa aina tofauti tofauti wenye uhitaji wa aina tofauti.